Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kweli nashukuru kupata kibali hiki kusimama mahali hapa siku ya leo, na kabla sijakwenda kuwasimamisha ili tuweze kusoma neno la Mungu, kwa wale ambao wasionifahamu, mimi naitwa Eradi na Mungu awabariki. Amen. Kwa hiyo tutakwenda kusimama ili tuweze kusoma maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 15. Tutaanza mstari wa kwanza halafu tunamaliza mstari wa 3, halafu yule msomaji anaruka mstari wa 19 hadi anaishia 23. Samueli wa kwanza sura ya 15 1 hadi 3, alafu naruka 19 hadi 23. Karibu.
Tunasoma Samueli wa kwanza 15 1 hadi 3, inasema hivi: Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi: nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. 19 inasema hivi: mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe zabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana hazipendi sadaka za kuteketezwa na zabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko zabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. 23 Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyogo. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amen.
Amen. Tunaweza kuketi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tutazungumza neno fupi ambalo linasema kutii sauti ya Mungu. Ndilo neno ambalo tutakwenda kulizungumzia siku ya leo. Kutii sauti ya Mungu. Duniani kuna masauti mengi sana. Hata ukienda kwenye marezo sosio utakuta sasa hivi kuna sauti, watu wanazungumza mambo mengi. Kuna wale ambao wanakaa kutusi watu kwenye mitandao, kuna wengine wanaandika vitu ambavyo havina vya muhimu. Lakini sisi sauti ambayo tunaizungumzia siku ya leo ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutii ni kitu gani? Mtu anaweza akajiuliza kutii ni nini? Kutii ni neno fupi sana ambalo mnautii. Kutii ni tendo lolote lile la kukubali Kufanya maelekezo. Ni tendo la kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na yule aliye na mamlaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana unapopewa maelekezo, unapopewa maagizo na yule aliye juu yako, na wewe ukayafanya kama vile alivyokuelekeza, wewe ni mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia makazini, kuna watu ambao wanafukuzwa kwa sababu ya kutokuwa watii. Hata kuna ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya kutokuwa watii. Makanisani kunakuwa na migogoro, mavurugu kwa sababu ya kutokuwa watii. Na hayo yote yanasababishwa na yule mwanzilishi wa kutokutii ambaye ni Ibilisi. Shetani alikuwa ni malaika mkuu, lakini Shetani hakutii yale ambayo Mungu alikuwa akimwelekeza. Akajiona ya kwamba na mimi ninaweza nikawa kama Mungu. Kwa hiyo akaanza kudevia mipango ya Mungu. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Mithali 18 kinasema mtu yeyote yule anayetafuta mambo ya ubinafsi ni mtu ambaye hayuko pamoja na watu. Na ndiyo maana mpendwa, kama Mkristo ni vizuri kuwa mtii. Ni vizuri kuwa unatii. Ni vizuri kuwa unatii sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu tunaisikia sehemu nyingi au tunaiona mahali nyingi. Kama nilivyosimama hapa, haya ninayozungumza ni maneno ya Mungu. Ni sauti ambayo ninayoipaza ili wewe uweze kuona ufalme wa Mungu. Hata vile vile sauti ya Mungu unaweza ukaiona katika maandiko matakatifu. Sauti ya Mungu. Kwa hiyo sisi kiwa tunazungumzia kutii sauti ya Mungu, na mahali ambapo tumekwenda kusoma tumeona ni habari ya Sauli. Sauli alikuwa na mamlaka. Sauli alikuwa ni mfalme. Lakini Mungu alimpenda sana Sauli. Akamtuma nabii wa Mungu kwenda kumpaka mafuta. Na hivyo vivyo akamwelekeza ya kwamba kuanzia sasa Sauli, nenda ukaue Waamaleki. Sauli akasikia sauti ya Mungu kutoka kwa mtumishi Samueli. Basi Sauli aliondoka akatii, akasikia hiyo sauti ya Mungu, akafika kule kama vile Mungu alivyomwagiza. Sauli alianza kuua watoto ambao wananyonya kama vile Mungu alivyosema, akawa anaua wanaume kwa wanawake, akaua pia na mifugo ambayo ilikuwa kwenye mji huo wa Amaleki. Lakini kitu cha ajabu, ukisoma ule mstari wake wa 8, Sauli akaona nimekwisha kuteketeza watoto wa mama wa baba na baadhi ya mifugo. Lakini Sauli alichokifanya sasa, aliweza kushika mfalme wa Waamaleki. Bwana Yesu aturumie sana. Mungu hakumwambia ya kwamba uache mtu yeyote. Mungu akumwambia aweze kuacha mtu yeyote, lakini yeye akaweza kumshika mfalme wa Waamaleki. Na vile vile Sauli alichokifanya kitu kingine, aliweza Kuchukua wanyama ambao ni wanono, akaona basi mji huu hatuwezi tukaua hata hii mifugo, kwa sababu ni mifugo mizuri, hatuwezi tukaiua. Na hayo yamefanyika na watu ambao yeye Sauli alikwenda nao. Bwana Yesu aturumie sana. Mungu anamwambia ya kwamba teketeza. Hii ndiyo sauti ya Mungu. Teketeza mtoto anayenyonya, teketeza wanaume kwa wanawake. Naye akasikia sauti, akaondoka, akaanza kufanya hiyo kazi. Lakini baadaye watu ambao alikuwa ameongozana nao wakaona hapana, si vema tuweze kuua na hiyo mifugo, ng'ombe ambazo zimenona, mbuzi ambazo ni nzuri, ni lazima hata tuvipeleke ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo hiyo haikukuwa agizo la Mungu, lakini kwa sababu Sauli alikuwa na watu ambao ameongozana nao, akaona ninaweza nisikubali haya, labda watu wengine wanaweza wakakasirika au wengine wanaweza wakajihisi vibaya, naye akatii hilo. Na ndiyo maana wapendwa, unapotii maneno ya Mungu usiangalie mtu yeyote aliye karibu yako. Kuna watu wengi watakosa mbingu kwa sababu ya kuweza kuangalia watu wanaotuzunguka. Na ndio maana tunashindwa hata kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kuangalia watu ambao walio karibu yetu. Watu walio karibu yetu inawezekana ni mke wako, mume wako, watoto wako, majirani zako, ndugu zako. Hao wanaweza wakasababisha wewe usifanye yale ambayo Mungu anapenda. Na ndiyo maana unapomtumikia Mungu, unaposikia Mungu anasema nini ndani yako, usiangalie mtu aliye karibu yako. Wengine watakurudisha nyuma, wengine watakufanya wewe usisonge mbele. Na ndio maana unapokuwa busy na Mungu, kuwa busy naye kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu likamjia Samueli. Samueli, baada ya neno la Mungu kumjia Samueli, alisikitika sana kuona Sauli akutii yale ambayo maagizo ya Mungu. Samueli akasikitika sana. Mtu ambaye nimemtuma, mtu ambaye nimempaka mafuta, inawezekanaje asitii yale ambayo Mungu amesema? Pendwa, siku zote angalia watu unaobebana nao. Kuna wengine wanaweza wakawa ni vikwazo kwako. Kuna wengine ambao wanaweza wakakuzuia kabisa usione mbingu. Na ndio maana tuwe makini sana na watu ambao tunaoongozana nao katika safari ya kwenda mbinguni. Anaweza akawa ni mtumishi mwenzio, anaweza akawa ni mtu yeyote ambaye unafanya naye kazi mahali popote, anaweza akasababisha wewe usiweze kuona ufalme wa Mungu. Wapendwa, Samueli alikwenda kwa Sauli akamuuliza, Sauli, umefanya kitu gani? Sauli akasema, ni kweli nimetii yale ambayo Mungu amesema. Alafu Samueli akamuuliza, sasa mbona nasikia kama mifugo ya wanyama huko? Hii mifugo ya wanyama ambayo ninayosikia ni ya nini? Kwa sababu unapobeba mbuzi au kondoo ni lazima italia tu. Nasikia kondoo huko zinalia, nasikia mbuzi, ng'ombe zinalia huko. Hizi ng'ombe zinatoka wapi? Hebu sikiliza jibu la Sauli. Sauli alisema ya kwamba watu niliogopa, watu ambao nilioongozana nao, na ndiyo maana tumeona tulete hii mifugo ili tuweze kukutolea wewe Mungu. Unaona mambo ya Mungu jinsi yalivyo. Watu ambao uko nao, inawezekana wao wanaweza wakawa chanzo cha wewe kupata matatizo. Na ndio maana hata kama ni rafiki, hata kama ni ndugu, Hebu wewe usikubali yeye akuongoze jinsi anavyotaka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Basi Mungu akasema kuanzia sasa ufalme wako umekwisha. Ufalme wake ukaisha kwa sababu ya watu ambao aliwatii, ambao aliongozana nao. Na ndio maana kuna watu wanasema ili umujue mtu ni lazima ujue watu anaoongozana nao. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, Mkristo, mama wa kanisa, lakini ili watu wakufahamu ni lazima wajue watu ambao unaoongozana nao, watu unaopiga nao story, watu ambao mnachati nao, watu ambao kila muda mnakuwa pamoja, utajua huyu ni fulani. Na ndio mara nyingi, hebu angalia sana watu ambao wanaokuzunguka. Kuna watu wengine wana viherehere, utakuwa mtu ajui chochote, lakini anatamani tu akwambie mambo yake na uyakubali. Na ukiyakubali hapo unamkosea Mwenyezi Mungu. Sauli aliogopa watu. Kuna vitu vingine tunaogopa, heti nikifanya hiki labda fulani atakasirika, nikifanya hiki labda fulani atajiona vibaya. Lakini yale ambayo yeye anayopenda hayaendani na sauti ya Mungu, hayaendani na neno la Mungu, hayaendani na mapenzi ya Mungu. Ni bora uwe peke yako kuliko kuongozana na watu ambao hawamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakusaidia kitu gani kuongozana na watu wengi ambao hawamtii Mwenyezi Mungu? Inakusaidia kitu gani? Na ndio maana kuna Wakristo wengi muda mwingine ukiwatazama hadi unaweza ukatoka machozi ndani ya moyo wako. Utakuta mtu ni Mkristo lakini anakuwa sio baridi, hayuko moto, yani mtu haeleweki, yani mtu anashanje kama vile kameleo. Ukimwona hapo amenyenyekea, baada ya hapo mtu amebadilika. Ukiona hata kwenye sherehe unajiuliza, ay, ndio yule mtu yule, ndio yule mama wa kanisa huyu, ndio yule kijana yule ambaye mtumikia Mungu. Mtu anabadilika, unaangalia hata mavazi unasema wow, Mkristo nani huyu? Bwana Yesu atuhurumie sana. Sisi ni barua za Mungu. Mkristo ni barua ya Kristo. Mahali popote ulipo ni lazima umtangaze Kristo. Kuna watu wengine wakikuona wewe mama jinsi unavyovaa, hata kama kuna joto, lakini wanasema unapojiangalia kwenye kioo unasema mimi ni Mkristo. Huko ninapokwenda ni lazima watu wajifunze kitu kupitia mimi. Lakini siku hizi mtu anakwenda kwenye kioo, utakuta mtu nguo ambayo amekwenda amevaa azimtangazi Kristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ndio maana watumishi wa Mungu ni lazima tuzungumze ukweli, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kuzungumza maneno yake, na yule ambaye atakwenda kutii, Mungu atakwenda kuwa pamoja naye hata pale anapoondoka katika dunia hii. Lakini hatutokosa kusema yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuogopa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi hawapendaji waambiwe yale ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Wanapenda tufurahishane furahishane. Na ndio maana watumishi wa Mungu kama mitume wa Yesu walisimama kidete, hawakuogopa chochote. Walizungumza yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, sio yale yanayompendeza mwanadamu. Sauli akaogopa, akaogopa watu ambao ameongozana nao, akaacha kweli ambayo Mungu amemwambia, akafanya yale ambayo wanadamu wanapenda. Na ndivyo ilivyo siku hizi.
Ndivyo ilivyo siku hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anaweza akajiuliza, je, mbona Biblia inasema tutii wanadamu? Kwa sababu ukisoma maandiko, nitaomba msomaji wetu aweze kutusomea, kwa sababu anaweza akasoma katika kitabu kile cha Wakolosai 3:20, au mwingine anaweza akatafuta neno hili vile vile kwenye Waefeso 6 anzia mstari wa kwanza
Wakolosai 3:20 inasema hivi: Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
20.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hapo maandiko yanasema sisi watoto tuweze kutii wazazi wetu. Sasa mtu ambaye asiyeelewa neno la Mungu vizuri anaweza akasema, mbona maandiko yanasema nitii mzazi wangu? Ni kweli maandiko yanasema utii mzazi wako, lakini usitii yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimesema kuna watu unaweza ukashindwa kutii sauti au neno la Mungu kupitia watu walio karibu yako. Inawezekana anaweza kawa ni mzazi wako. Kuna wazazi ambao wao ndani yao hawana Mungu kabisa, na wanakuambia mambo ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Je, utatii au hautotii? Na hapa sisi wazazi muda mwingine tunalazimisha watoto kufanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu kwa sababu maandiko yanasema umtii mzazi wako ili siku zako ziwe nyingi. Lakini je, unayosema yanaendana na mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unayosema, je, Mungu hayo ndiyo Mungu ameagiza? Lakini mzazi mwingine anasema maandiko yanasema unitii tu. Ndiyo mama, ni lazima nikutii. Lakini hayo unayozungumza mama au baba, Mungu hapendi hayo. Unaona jinsi mambo ya Mungu yalivyo? Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Usikose mbingu kwa sababu ya mzazi. Usikose mbingu kwa sababu ya mama. Usikose mbingu kwa sababu ya ndugu yako. Ndiyo, ni lazima tutii wazazi kwa sababu wao ni kama Mungu wetu hapa duniani. Lakini kwa yale ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu hatuwezi kuyakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile mtu au mtoto msichana unakwenda kupata mchumba, unafanya dhambi ya kupata ujauzito ambao kabla hujaingia kwenye ndoa. Alafu mzazi anasema huyu kijana ni wa kabila nyingine, hii mimba tuitoe. Si ni mzazi, si maandiko yanasema kwamba umtii mzazi? Je, utakubali hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kukubali jambo kama hilo. Ukitii jambo kama hilo, hauwezi ukaona ufalme wa Mungu. Na ndio maana sisi wazazi ni lazima tufundishe watoto wetu yale ambayo Mungu anayopenda. Mtoto asipotii yale ambayo mzazi anamfundisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, huyo hawezi akaishi siku nyingi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kutii sauti ya Mungu. Na vile vile unaposoma vile vile hata kitabu cha Petro wa kwanza 3:1, mtu mmoja atakwenda kutusomea hapo. Petro wa kwanza 3:1 inasema habari ya kutii vile vile wanadamu hapo.
Na ndio maana nasema usikubali kukosa mbingu kwa sababu ya mtu yeyote uliyeongozana naye. Petro wa kwanza 3:1.
Tunasoma Petro wa kwanza 3:1 katika jina la Yesu, inasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma hapo pia maandiko yanasema kutii mume, mke aweze kutii mume wake. Na neno la Mungu hapa linatoa sababu kwa nini mwanamke umtii mume wako. Ni kwamba wale ambao hawajamwamini Kristo waweze wanapoona wewe unapomtii mume wako, nao waweze kuvutwa vile vile na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wa Kristo wa mama zetu ni vizuri kutii mume wako. Unapomtii mume wako, wanawake wengine watavutwa na hiyo hali, bwana fulani anamtii mume wake. Wengine kuna watu wanahubiri kwa namna hiyo. Kuna wamama wanahubiri katika namna hiyo. Lakini katika tafiti zangu nimekwenda kuona ya kwamba ndani ya kanisa wa Kristo wengi wanalia kwa sababu ya wanawake wao kutowatii. Utakuta mtumishi wa Mungu hata ni askofu, hata ni revera, lakini moyoni analia kwa sababu ya mke amtii kabisa. Kuna wake ambao ni mavandami nyumbani. Utaona kimwanaume kijito, lakini kikifika nyumbani kinakuwaga saa vile kitu ambacho kimeoza, akisemi. Mwanamke amemfinya sana. Na sisi watumishi wa Mungu au wa Kristo hatuna ile hali ya karate, hatuna. Karate inaweza ikawa, lakini hautaipratike kwa sababu wewe ukitwanga ngumi wataona yeye, na ndio wenyewe wako wanahubiri wale. Naona huko kanisa litadharauliwa kwa sababu ya wewe mama kutokumtii mume wako. Hivi siku mkiona Salima siku moja jicho limekuja limevimba, watu watakuwa wanachukua mahubiri wanaanza kuweka kwenye status. Mnaona huko? Lakini mtumishi unalia ndani ya nyumba, moyoni unalia, nitafanyeje? Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo wewe mama, wewe Mkristo uliye hapa, mtii mume wako. Lakini sasa mme huyo anakuja sasa, mke wangu, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu na nimepata ndugu yangu huko ameniambia kwamba tukitoa huyu mtoto wetu kanisa litakuwa likifanya haleluya na watu wanaanguka. Je, utakubaliana na hilo? Kwa sababu neno la Mungu nasema utii mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapopenda kuambia kwamba kama Mkristo ni lazima uwe unapenda neno la Mungu sana, kwa sababu unapopenda neno la Mungu sio kila jambo ambalo utakubaliana nalo. Watu unaoongozana nao wanaweza wakasababisha wewe usione Mungu. Na ndio maana mliona Sauli ufalme wake Mungu alisema umekwisha kwa sababu alitii, aliogopa watu. Wanawake ni washauri wazuri kwa waume zao. Kuna kipindi kimoja nilikuwa nikisoma habari ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa Clovis. Alikuwa akifanya anataenda kwenye mapigano. Alikuwa anauliza mke wake, vipi mke wangu unasemaje? Mke anasema hapana, naona hii mapambano, hebu naona subiria kwanza kidogo. Na akitii yale mke wake anayomwambia, kwa kweli anakuona mafanikio. Kwa hiyo inawezekana mume wako anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe unaona anakwenda katika njia isiyo nzuri, wewe ni vizuri kumsaidia. Nasema kutii sauti ya Mungu.
Hata kama ni mume anakwenda katika mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, ni vizuri kumshauri, ni vizuri kumsaidia. Usikubali, kwa sababu ukikubali hata matatizo yanaweza yakaingia katika nyumba, na sababu ni mtu mmoja tu katika familia. Ukisoma hata Biblia yako katika Mwanzo 3:12 hadi 17 kuna habari Adamu na Hawa. Adamu aliingia kwenye laana kwa sababu alitii, alisikiliza yale mke wake aliyosema. Eti aka katunda tukikala, kama vile nilivyopata taarifa huko, tutakuwa kama Mungu. Adamu naye anashindwa kuelewa Mungu alisema nini, naye akatii yale ambayo mke wake anasema. Kwa hiyo kupitia maneno ya mtu yeyote unayeongozana naye, kama aendani na mapenzi ya Mungu, ni vizuri kuachana nayo. Bora uwe peke yako. Na nimeona sana katika ndoa, kama ni mume kama ni mke, anapokuja na jambo ambalo lisiyompendeza Mwenyezi Mungu, kunaanza hivi, haunipendi. Inawezekana hata Hawa katika lile shamba, Adamu aliona labda nikikataa huyu mwanamke atakasirika, lakini bora akasirike, bora anune, bora afanye wiki mzima akupikii, utakwenda kwenye migdano, utakuwa nakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akishindwa kuendelea kupiga, unaenda kwa ndugu yako Mkristo, unapiga story, chakula kinakuja, unatwanga, unaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusikose mbingu kwa sababu ya watu tunaoongozana nao. Tutii neno la Mungu, tutii yale ambayo Mungu anapenda. Haleluya! Mungu awabariki sana. Vile vile neno la Mungu linasema sisi tuweze kutii wenye mamlaka, serikali. Mungu inasema tutii serikali. Kama inasema usidrive gari na umelewa, acha kudrive gari umelewa. Utaingia kwenye magumu, alafu utaanza kuzingizia wachawi. Naona labda mimi walibaki na suruali yangu kule nyumbani. Kumbe hapana, ni wewe mwenyewe haupendi kutii mamlaka. Maandiko yanasema hivyo, tuweze kuwatii. Kwa hiyo hatutakuwa na muda wa kusoma, lakini napenda nikwambie Biblia inasema tutii wenye mamlaka, unaposoma Tito sura ya 3 mstari wa 1. Lakini sio kila jambo ambalo tunatakiwa kulitii. Sisi nuru ambayo inatuangaza kila siku ni sauti ya Mungu au ni yale ambayo Mungu anapenda. Siku hizi wanasema ya kwamba mfano Alex anaweza akafanya engagement na Justin. Siku hizi na watumishi wa Mungu wanabariki. Mnaona hilo? Na hata serikali nyingi zimekubaliana na hilo. Limetiki vema kabisa. Heti Ruth anaweza akamchukua hata Jane na Pastor Ezekiel anafika hapa, kilichobarikiwa na Mungu hakuna wa kufanya nini? Wa kukivunja. Baba, limetoka wapi hiyo? Na makanisa mengi yamekubali. Maandiko yanasema tiini wenye mamlaka. Sasa ninachopenda kusema ni kwamba sisi hatuko hapa kutii yale yasiyompendeza Mungu. Bora tufe kwa sababu ya kutokutii yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Na ndiyo kazi ambayo mitume walikwenda kuifanya. Wamitume wa Yesu walikuwa ngangari sana, kwa sababu walitii yale ambayo Yesu alisema. Walitii maneno ya Mungu. Walitii yale ambayo Yesu aliwaagiza, na ndio maana hata waliteseka. Tuliona last week mama yetu alituambia habari ya Petro alivyokuwa amefungwa. Na sio Petro tu, Yakobo alikatwa kichwa. Kuna Stefano naye alipigwa mawe.
Kwa mitume wa Yesu wote waliingia katika matatizo, na tatizo yao kubwa ni kwamba watu wenye mamlaka walikuwa hawapendi waweze kueneza Injili. Kwa hiyo na sisi ni lazima tuangalie yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa kutii yale ambayo Mungu anapenda. Tusiangalie maneno ya watu ambayo yasiyoendana na mapenzi ya Mungu na tuwe tunakubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile vile neno la Mungu linasema tutii wazee wetu. Ukisoma katika Biblia yako Petro wa kwanza 5:5 utaona ni lazima tutii wazee. Ila niwaambie kwamba kuna uzee aina mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uzee wa umri, utakuta mtu ameshakuwa maka 90, huyo ni mzee kiumri. Lakini muda mwingine ukimchunguza kiakili utaona labda ni mtoto wa miaka 16. Na ndio maana kuna wale wazee anakuambia ukimuita babu jambo, anakuambia babu, mimi ni babu yako. Babu, siko sasa na babu yangu. Utakuta mama mzima naye ana umri mkubwa sana. Unamwambia mama shikamoo, nani nakwambia mimi ni mama yako? Mimi ndo nimekuzaa. Wazee, unapokuwa mzee kiumri, vile vile uwe mzee kiakili, kifikra. Mimi nimewahi kuona mzee mmoja alikuwa akitoa ushauri kwa vijana, ushauri mbaya sana, na alikuwa ni mzee ndani ya kanisa. Nilipata taarifa hii kwa rafiki yangu mmoja kipindi tunafanya naye kazi huko Tanzania. Ananiambia kwamba ndugu Eradi, mimi ikiwa nimeacha kazi ya Mungu ni kwa sababu ya mzee mmoja ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee, ni vizuri kuwa unahubiri. Kuhubiri sio tu kufika hapa, hata mazungumzo na vijana ni mahubiri tosha. Sasa huyo rafiki yangu alipenda kazi ya Mungu sana, hata na mimi nilikuwa nikitamani sana. Unaona kuna kitu mtu mwingine anafanya unatamani, lakini kabla tu unaona mtu anaacha kazi ya Mungu. Eba, wewe umeacha kazi ya Mungu na ulikuwa unanihimizia na mimi niache kazi ya Mungu. Kwani umeacha kuna nini? Akasema mimi kuna mzee mmoja amenifanya mimi niache kazi ya Mungu. Ilikuwaje? Eti msimamizi wa kanisa kazi yake ilikuwa wajane ambao wako ndani ya kanisa, ndio ilikuwa ni vyakula vyake kabisa. Yaani alikuwa hachi, ndio ilikuwa chakula chake cha usiku na mchana. Sasa huyo rafiki yangu alikuwa ni msimamizi wa vijana ndani ya kanisa. Kanisa huko linasemwa vibaya kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye ni msimamizi tena ndani ya kanisa, ambaye yeye ndiye msimamizi wa kanisa. Ule rafiki yangu akasema hapana, jambo hili siwezi nikakulikubali. Ni lazima jambo hili tulipeleke kwenye baraza la kanisa. Wakaenda kwenye wazee, msimamizi wa wazee ndani ya kanisa akaenda kumuona. Eti baba, kama nimekuja kukuona ni kwamba ni kwa sababu ya jambo ambalo mchungaji analifanya, jambo ambalo sio mzuri kabisa. Amezaa na mwanamke fulani, amezaa na fulani, na ni vitu ambavyo watu wanavijua, hata baadhi ya watu ndani ya kanisa. Lakini yule mzee akasema, unajua vijana, kuna maandiko mengine hatuwagi tunapenda kuyasema sema mkanisa. Biblia inasema ya kwamba wajane tuwasaidie katika mambo yote. Bwana Yesu aturumie sana. Ule ndugu yangu rafiki akamwangalia mzee, unasemaje? Unarudia tena eti Biblia inasema kuna vitu vingine hatupendaji kuvihubiri ndani ya kanisa. Unajua Biblia inasema ya kwamba tusaidie wajane katika mambo yote. Sasa Rafiki yangu, hiyo mambo yote ni mambo gani unayosema? Wapendwa, kumbe kuna watu ni wazee lakini sio wazee, bado ni vijana. Ngozi ndio imezeeka, nakwambia maini bado haijazeeka. Basi yule rafiki yangu akasema, ikiwa ninapata majibu kama haya kwa mzee msimamizi wa wazee wa kanisa. Akasikitika sana, akasema bora niachane na kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, unapopenda Mungu, mtumikie Mungu kweli kweli. Mtumikie Mwenyezi Mungu kweli kweli. Usiwe mtu wa kuogopa watu, usiwe mtu wa kuogopa yale ambayo watu wanasema ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapenda pia tuweze kutii mabwana zetu, watu ambao ni wasimamizi wetu makazini. Bwana anapenda tuwatii, lakini usikubali yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Hata vile vile wazee wetu ambao ni wa imani, ambao wanatulea katika imani, ni vizuri kuwatii, lakini kwa mafundisho yasiyo endana na mapenzi ya Mungu hatustahili kuyakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda nikwambia kwamba kuna faida kubwa katika kutii sauti ya Mungu. Kuna faida kubwa katika kutii Mwenyezi Mungu. Kuna faida kubwa kutii neno la Mungu. Kuna faida kubwa kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini ukikosa kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watu wanaokuzunguka, kwa sababu ya watu unaoongozana nao, na kuambia ukweli, hauwezi ukaona ufalme wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo naomba tusimame. Ninachopenda kusihi leo ni kutii maneno ya Mungu, kutii sauti ya Mungu. Usikubali kufanya yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mtu yeyote. Usikubali kukosa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya marafiki. Usikose kufanya kazi ya Mungu au kufanya yale yanayompendeza Mungu kwa sababu ya binadamu yeyote. Simama kwa zamu, mtumikie Mwenyezi Mungu. Mungu analipa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.